Nchini, tuliamua kwa makusudi na kwa maelekezo yako kuwa katika kipindi hichi cha mpito, wakati tukipitia upya sera, sheria na kanuni mbalimbali, tutumie busara zaidi. Ndio maana tuko hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa kuwakumbusha wanahabari kabla sijakukaribisha, matumizi ya busara tunayoyatumia hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa. Maneno magumu kidogo, lakini Rais, naomba niyaseme. Matumizi ya busara hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa au kusimamishwa. Hapana, tunatumia busara ili mambo yaende. Sheria hizi zipo na kwa sasa ni halali kwa sababu hazijabadilishwa. Maneno magumu kidogo. Hivyo ni busara kujiepusha na kujaribu kuchokonoa uvumilivu wa busara tunayoitumia. Twendeni salama. Na nataka niwaombe mbele ya mwajiri wangu, msinitie majaribuni. Dieni tupite kipindi cha mpito salama, vinginevyo tutakuja kulaumiana bila sababu. Sheria hizi hazijafutwa, zipo hata kama mnazipigia kelele. Tuko kwenye mchakato, lakini
Mkaona zinavyoharibika, mmomonyoko anaita, zinavyomong'onyoka, halafu na jinsi ya kuzilinda ni nyinyi. Sasa mkikopa wholesale mkaleta huku, hatuendi vyema, tunaharibikiwa, na ndio maana kunatokea migongano. Mwandishi wa habari kaandika hiki, mila desturi zetu ziko hivi, jamii huku ina riot, migongano, kamkamateni aloandika, kamatwa, swekwa ndani. Sasa huko ukifanya ubabe nao unakutana na wanaume wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Afrika, uhuru wa habari hauchagui mipaka, kwamba tunaona nchi zilizoendelea zinaandika habari za nchi zisizoendelea, nchi tajiri zinaandika habari za nchi maskini, nchi maskini nazo zinaandika habari za nchi kubwa, lakini uandishi wetu unakuwa tofauti. Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo. Lakini habari zile wanapewa na nani? Na nyinyi ambao wengine mnajiita maagent, mawakala wa vyombo vile, mnazitoa wenyewe. Yaani sawa sana kusema mimi Mtanzania, lakini ngoja nijivue hii nguo ya juu nibakie na t-shirt nikwambie nilivyo ndani. Lakini yule kule hajivui yeye akakupa wewe. Atakupa kile unachopaswa kukisikia. Mengine ambayo hupaswi kusikia hakupi. Hakupi. Lakini sisi tunajivua wazima wazima, tunapeleka. Sasa sijui kwa ajili ya nani, sijui kama ni pesa, sijui au sifa, sijui. Maana wakati mwingine mnapewa trophy mwandishi wa habari bora mzuri na nini, lakini ukienda ndani kaandika nini ni hayo. Kwa hiyo nayasema tu mawazo yangu, nataka waandishi wa habari nanyi myachukue mkae. Nyinyi si mmenipa ya kwenu, na mimi nawapa ya kwangu. Haya, tunasema kwamba sisi ndio tunatoa hizo taarifa bila kusahau kulinda hadhi zetu, mila na silka zetu. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, tukienda na ufahamu huu siku zote, na nadhani tumekwenda nao kwa miaka mingi nyuma, na hali ya bara la Afrika imekuwa vile ilivyokuwa. Coup after coup, ni unyonge, ni udhalilishaji, ni kila aina ya udhalili, wakati bara letu ni bara bora kuliko mengi. Tuna utajiri wa kila aina, kuanzia wa maumbile, wa resources, Ni kweli. Chukua mfano wa Tanzania. Tanzania tunakosa nini? Tanzania ni wazuri kwa kila hali. Kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamwandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango. Kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi. Hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu. Hamwandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata akitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Jengine, mnalindwa na sheria za kimataifa, sheria za nchi yenu. Sisi serikali tuna pledge kuwalinda mataifa, mashirika mbalimbali yanatoa nani ya kuwalinda. Lakini nataka niwaambie, hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe. Tumwa, lipwa, ambiwa andika, nitakulinda, sheria hii ikirekebishwa umelindwa. Si kweli. Mlinzi mzuri ni wewe mwenyewe. Tizama unalolifanya, pima. Nikifika mpaka hapa inatosha. Nikisogea hapa yule mama nitakuwa namkorofisha na mimi sitakuacha. Wanasema hivi, theme ya mwaka huu ya maadhimisho ni uhuru wa vyombo vya habari lakini na digitali, si ndio? Changamoto za kidigitali, eh? Haya. Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka. Na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidijitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi, lakini Anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo, wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme. Nendeni kafanyeni kazi yenu. Huo mfano mmoja, lakini kuna mengi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Ndugu zangu, nisemee moja kwamba hayasemeki wallahi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kaenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mshahara unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara kurudi yuko positive. Ulizeni, mnajiandikia tu. Mie na ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, likuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu, zipigeni kelele.